Serikali haijazuia kampuni binafsi kununua kokoa kwa wakulima, bali imezuia mfumo wa ununuzi wa ulanguzi maarufu kama njemke ambao umekuwa ukimlalia mkulima. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia mfumo wa vyama vya ushirika imekuwa ikikusanya na kuuza mazao hayo kupitia minada ya wazi katika kusaidia kutambua bei za mazao hayo, price discovery, kwa kutumia utaratibu wa ushirika wa wakulima waliouza kakao katika mfumo wa stakabadhi ghala, na bei ya kokoa ilipanda kutoka shilingi 3,000 mpaka kufika kiasi cha shilingi 5,000 katika msimu wa 2019-2020. Katika mfumo huu wakulima wanapeleka kokoa katika vyama vya msingi na kupata 60% ya bei ya soko. Baada ya mnada kufanyika hupewa kiasi kilichobaki ili kufikia bei ya mnada kwa kuzingatia gharama za usafiri, uhifadhi, ushirika na ushuru. Bei hii iko juu ukilinganisha na bei ya ununuzi wa binafsi kabla ya ushirika. Kufuatia faida inayopatikana kupitia kuuza mazao katika ushirika, serikali haitoruhusu makampuni binafsi kununua kokoa kwa wakulima kwa kununua kuyafata shambani. Aidha, serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika itaendelea kuimarisha na kujenga uwezo wa vyama vya msingi ili viweze kukusanya, kununua kokoa yote kwa wakulima na kuwasaidia wakulima kupata pembejeo sambamba na kuwa na nguvu ya pamoja katika kusimamia bei. Kuhusu swala la kulipa wakulima kwa wakati, kwa utaratibu na mwongozo ambao Wizara ya Kilimo imeutoa, baada ya mnada mkulima anatakiwa awe amepata fedha zake ndani ya masaa 72. Huu ndio utaratibu ambao tumeuweka. Lakini kwenye minada ya kokoa tumejenga utaratibu ambapo mkulima anapewa malipo ya awali kabla ya mnada, na baada ya mnada hupewa fedha ambayo ni difference kati ya fedha ya awali na fedha ambayo mnada umefikia. Kwa hiyo hatua tunazochukua sasa hivi ni kuviwezesha vyama vya ushirika kupitia Tanzania Agricultural Development Bank kupata fedha kwa gharama nafuu ili waweze kuwa na uwezo wa kukusanya mazao kwa wakati na kuyapeleka mnadani, na pale ambapo mnada unakuwa hauvutii bei yake, wakulima waweze kuhold kusubiri mnada uweze kuwa na bei nzuri.